Tutashughulika nao. Hatuwezi tukaweka rehani usalama wa nchi yetu, hatuwezi tukaiweka rehani nchi yetu, hatuwezi tukaweka rehani maisha ya watoto wa Kitanzania. Na hii wala tusichezeane wala tusibabaishane. Hatutakuwa na mchezo na amani ya nchi yetu, hatutakuwa na mchezo na usalama wa raia wa Tanzania. Wakati ule walitoa fedha wakawapa baadhi ya vijana wanaowalipa, wakawatuma, nendeni mkaandikishe watu, andikisheni na hapa, andikisheni na hapa, wakitoka wengi tunakulipa, wakifa wengi tunakulipa zaidi. Ndio maana walikuwa wanabishana idadi ya watu, wanataka wakifa wengi tutakulipa zaidi. Na sasa wamekuja tena kutoatoa hayo matangazo, na wanatoatoa hayo vipeperushi vya aina hiyo. Tumewakamata wanaolipwa na tumeshajua wanaowalipa. Kuna mmoja tumemkamata hapa jirani tu hapo, alikuwa analipwa milioni 3 kila mwezi na amehifadhiwa hotelini, anafanya kazi ya kuandikisha na kuwaelekeza vijana walikoweka mitego yao. Wanataka wawatoe vijana wa Kitanzania, wawatumie, wawapeleke sehemu, wawashambulie, alafu baada ya hapo waipake matope nchi yetu, watengeneze chuki ndani ya nchi yetu, na wao waendelee kulipwa. Wanafanya biashara ya maisha ya Watanzania. Haya hatuwezi tukayakubali. Tumemkamata mwingine kusini kule akiwa anatengeneza mabomu bandia yale. Tumepata mkanda wote. Na nilipongeze sana jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa kuwa macho. Endeleeni kuwa macho, na tunawahakikishia Watanzania nchi yetu ni salama na wala hakuna mchezo tutauruhusu uvuruge amani ya nchi yetu. Na wala hatutaruhusu hii michezo ya kuwa tunatajiana tu. Watu wanatafuta tu ni siku gani wananchi wanataka kufurahia maisha yao na uhuru wa nchi yao. Wanasema kwenye siku hii tutafanya hivi. Wamekuwa nani wao mpaka watupangie siku hii tutafanya hivi? Wasitumie magrupu ya WhatsApp. Si wanataka kufanya, waje wakae mbele wafanye tuwaone. Wasikae huko wanakotunzwa huko. Wanataka watuharibie nchi yetu wakiwa huko. Hata kama wanaongea Kiswahili, wasikae huko watuharibie nchi yetu. Wasitumie magrupu ya WhatsApp. Wala wasitume vipeperushi vya maandishi, waje wakae mbele tuwaone. Haya, wala tusibabaishane, wala tusitumie lugha yenye mafuta. Hatuwezi kuweka rehani amani ya nchi yetu. Wala hatuwezi kuwafanya Watanzania hii ninayoijua waishi kwa hofu kila siku. Hatuwezi kuwafanya Watanzania waishi kwa hofu kila siku. Inakuja Krismasi, na ninyi mnajua Krismasi sisi watoto wote wa Kikristo na wa Kiislamu wameshanunuliwa na nguo mpya za Krismasi. Alafu unasikia eti Krismasi tunataka tufanye hivi kwa sababu watu wote watatoka. Ndio watatoka watu wote. Msitumie magrupu ya WhatsApp, njooni tuwaone. Inakuja Idi, watu wote tuna kanzu tumeziweka tu kwa ajili ya ubwabwa wa sikukuu ya Idi. Eti siku ya Idi ndio tutafanya hili. Inakuja Sabasaba, tuna ugeni mkubwa, tuna mambo ya kiuchumi mengi, mambo makubwa ya kiuchumi. Anasema tutafanya Sabasaba. Nini? Unajua Sabasaba kuna watu wengi watakuwa wamejitokeza. Kwa hiyo siku hiyo hiyo ambayo kuna watu wengi tunataka tufanye uhalifu. Ishia yetu ndangilele pinambule ko ile kule kio ningelela. Tutashughulika nao. Hatuwezi tukaruhusu wananchi wetu wakaacha shughuli za kiuchumi kwa sababu ya watu wanaolipwa. Na ninyi vijana wenzangu wa Tanzania, wale wote wanaotembea na vipeperushi na wale wote ambao wanalipwa kufanya uratibu, wanalipwa na wao mabwana zao Au ambao wamehifadhiwa kule wanalipwa huko, wao wanalipwa kwa kutumia maisha yenu. Kataeni. Wale wanaowalipa wamewaahidi nini? Na ninyi mkiona mtu kaandika mtandaoni, wakati mwingine mnawezaka kudhani ni watu wa maana kweli kweli. Hao wanaharakati hawa wa maana, tangu lini wameipenda nchi yetu? Wameipenda lini nchi yetu hao? Wakati wa awamu ya nne, mbaya wao ilikuwa serikali ya awamu ya nne na rais wa awamu ya nne, wakatukana kweli kweli. Baba watu wakasema haya, naondoka na nawaletea chuma kweli kweli, na akaleta chuma na tukakiona. Nchi ikiwa imenyoka inaenda, walimtukana rais wa awamu ya tano. Hamna tusi baya waliacha kumtukana. Wamebadilika hawa, ndo leo hii wamekuwa wapenzi wa Tanzania hawa, kwamba leo hii hawa wametupenda. Wameanzia lini? Hayo mapenzi ya dharura yametoka wapi hayo? Tukiwa kwenye huzuni tumepoteza kiongozi wetu wa awamu ya tano, wakafanya sherehe. Hawa wanaharakati hao mnaowaona walifanya sherehe wakikejeli na kejeli zote. Leo hii wamehamia kwa serikali iliyopo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukisikiliza wanachoandika unaweza ukadhani vina ukweli, lakini hawa ni wale wale. Sasa niliona niwaambie hiyo kwamba Watanzania tuwe macho, wala tusiondolewe kwenye uelekeo sahihi, kasi sahihi ya shughuli za maendeleo. Na tunayo katiba yetu wa Tanzania tunayoiheshimu. Tanzania ni moja ya nchi inayoheshimu katiba, dunia nzima inajua. Wametutafuta watugombanishe kwenye masuala ya dini, wakakuta Watanzania ni ndugu. Wamefanya sana haya. Maana siku zile unasikia kiongozi wa dini amemwagiwa tindikali. Kiongozi wa dini hafanyi biashara, tindikali anamwagiwa na nani? Yote haya njama njama tu. Maana unasikia sijui padri katekwa, sijui nini, sister. Hii sister na mikutano ya siasa wapi na wapi. Wanatafuta kupandikiza chuki ya kidini. Tena niwaelekeze vyombo vya ulinzi na usalama, walindeni sana viongozi wetu wa kidini, kwa sababu maadui zetu wanatutafuta kidini. Mara kanisa bomu limepigwa kanisani, bomu la kuua linapelekwa kanisani, linapigwa kanisani kwa ajili ya nini? Ingekuwa sehemu yenye fedha unasema majambazi yalitaka kuiba. Ya nini? Wakahama pale wakaanza kupiga shambulia mwenyekiti moja moja. Haisemwagi sana kwa sababu wengi wao waliokuwa wanashambuliwa wenye vitu wa CCM wale. Haijawahi kuwa story kwa wanaharakati. Lakini yote ile na nakumbuka nilikuwa waziri wa mambo ya ndani. Walitaka nchi isitawalike. Hawajawahi kuwa na jema na nchi yetu. Wanashambulia kwenye uhalifu na wanamshambulia rais. Serikali ikasimama kidete, uhalifu ule ukakomeshwa. Imeingia awamu hii tena, wameendelea na staili zao hizo hizo za kutaka kugawa taifa kwa namna yeyote ile, iwe ya kisiasa, iwe ya kidini, mambo ya uzushi uzushi. Sasa niwaambieni, hata hii ambayo Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alisema ya masuala ya vyama vya siasa, wala isichukuliwe kama vile kuna ugomvi wa vyama vya siasa. Hatujai kuwa na ugomvi wa vyama vya siasa. Hatuna ugomvi. Hatuna ugomvi na chama chochote cha siasa, wala vyama vyenyewe havina ugomvi, wala wananchi wenyewe wafuasi wa vyama vya siasa hawana ugomvi. Lakini linapotokea tishio lolote, hatutaki kudharau, tunataka tushughulike na wahalifu. Na kwa sababu ni siku mbili tatu nne ngapi, acheni vyombo vifanye kazi vya kuendelea kushughulika na uhalifu.
Tunataka tuwalinde Watanzania, tunataka usalama wa maisha ya Watanzania, tunataka usalama wa maisha ya Watanzania na mpaka na wale walioko kwenye vyama vya siasa.